Hello guys, assalamu alaikum, habari zenu? Ni mimi kipenzi chenu, nimerudi tena na leo ningependa kuwaletea pishi la pancake. Ni rahisi sana kuandaa na tamu sana. Kama unavyoona hapo mahitaji yetu, tutakuwa na unga wa pancake gramu 300 na mayai mawili na maziwa vikombe viwili sawa na gramu 300 za maziwa. Tutaweka mayai baada ya kumimina unga, tutachanganya na maziwa vikombe viwili. Hatutaweka sukari, huu unga hauna sukari. Na leo nitakuwa na mtoto wangu ambaye nitapika naye pamoja hizi pancake. Anapenda sana kupika ili pishi, kwa hiyo mkiona mikono mikono ama anafanya kitu mtanisamehe, kwa sababu alikuwa anataka sana nimwachie yeye afanye. Yeah. Kwa hiyo sometime nilikuwa nampa namridhisha kwa sababu anapenda. Yeah, utachanganya unga wako vizuri, ukiuona upo si mzito si mwepesi. Ukitumia hivi vipimo basi utapata unga wako au mchanganyiko wako kama hivi unavyoona. Baada ya kuona mchanganyiko wako umechanganyika, utaandaa pani na bata kwa ajili ya kuchoma moto wa saizi. Ya, usichome moto mkali ama mdogo mdogo sana, moto wa saizi ya kati. Baada ya kupata moto pani yako, utaanza kuchoma pole pole. Size utachagua wewe mwenyewe unayopenda. Kama unapenda ndogo ndogo ama unapenda size kama hii yangu, basi utayaweka. Ya, utachoma pole pole mpaka utamaliza mchanganyiko wako wote. Then hatua nyingine inafuata. Na pia ningependa kukukumbusha kama mpya, usisahau kusubscribe channel yetu kwa mapishi zaidi mazuri na rahisi sana kuandaa. Hatimaye tumemaliza kuchoma pancake zetu. Nilikuwa na partner wangu my baby boy, tukiandaa pamoja hili pishi la pancake. Na utaandaa pancake zako kwa fruti ama honey ama butter au ice cream kama uko nayo, chochote ulicho nacho ungependelea upambe na kitu gani, inapendeza sana. Na kumbuka hatukuweka sukari huu unga katika pale tulipokuwa tukiandaa. Kwa hiyo sisi tumetumia kwa kuweka asali, ni honey, kwa hiyo inaleta utamu zaidi, inanogesha na inapendezesha na hizi fruit. Asanteni sana kwa kuwa na kujumuika nami mwanzo mpaka mwisho wa pishi letu, na imani utaenjoy utakapoandaa hili pishi. Ni tamu sana na rahisi sana kuandaa, halichukui muda mrefu, kama nusu saa hivi maandalizi yote inakuwa ipo tayari kwa kula. Nashukuru. Kama mpya usisahau kusubscribe, kulike, kushare na marafiki zako. I hope utajaribu hili pishi. Thank you.